Polisi leo tumeamua kuwaita kwa ajili ya kutoa taarifa za matukio mawili ambayo yalijitokeza katika mkoa wetu na kueleza namna ambavyo tumeweza kuyashughulikia. Ni kwamba mtakumbuka kwamba siku ya tarehe 14 mwezi wa 11 mwaka huu ilikuwa ni majira ya saa 11 huko katika mtaa wa Kashishi ambao upo katika kata ya Nyamhongolo wilaya Ilemela, kuliripotiwa tukio la mauaji ya mwanamke ambaye anaitwa Flora Philemon mwenye umri wa miaka 42. Huyu mama ni mkulima na mkazi wa eneo hilo la Nyamhongolo. Mama huyo aliripotiwa kwamba aliuawa kwa kukatwa na kitu chenye ncha kali katika sehemu mbalimbali za mwili wake. Lakini pia katika tukio hilo mama huyo pia alikuwa amekabwa shingo na kuweza kupoteza maisha. Baada ya tukio hilo, jeshi la polisi tukishirikiana na wananchi tulianza ufuatiliaji wa kina ili kuwabaini watu ambao walihusika kufanya mauaji hayo ya kikatili. Katika ufuatiliaji huo tuliweza kuwakamata watu wawili ambao wa kwanza anaitwa Flora Philemon, watu wawili wa huyo mwanamke ambaye anaitwa Flora Philemon, ambao watu hao tuliwakamata kwa kupanga na kuhusika na njama za mauaji ya huyo mwanamke. Na katika uchunguzi wetu tulibaini kwamba mauaji hayo yalitokana na migogoro ya kifamilia ya kuwania mali. Na kati ya watu wawili ambao tuliwakamata, mmoja ni wifi yake na huyo marehemu. Watuhumiwa waliokamatwa majina yao ni Elizabeth Joseph, jina maarufu ni Ndakubegi. Ana umri wa miaka 35, mfanyabiashara, huyu ni mkazi wa jiji la Dar es Salaam ambaye ni wifi yake na yule marehemu. Wa pili tuliyemkamata ni Faida Daudi, jina maarufu Masaba. Huyu ana miaka 24 umri wake, ni mkulima na mkazi wa Igoma. Lakini zaidi ya kilimo, bwana huyu anafanya kazi ya ufundi, ni fundi ujenzi, anafanya kazi ya kupiga ripu katika nyumba. Na hiyo nyumba ambapo marehemu alikutwa ameuawa, huyu mtuhumiwa wa pili, huyu kijana mkazi wa Igoma, ndiye alikuwa akifanya ujenzi katika hiyo nyumba, na kazi yake ya mwisho aliyofanya katika jengo hilo ilikuwa ni kupiga ripu. Kwa hiyo tukagundua kwamba kupitia ushahidi na uchunguzi ambao tulifanya kwamba aliyehusika katika tukio hili ni huyo fundi akishirikiana na wifi wa marehemu. Katika tukio lingine, ndugu zangu waandishi wa habari, ni kwamba mtakumbuka kwamba wiki iliyopita katika wilaya ya Nyamagana katika eneo la Lwanima kata ya Buhongo tulitoa taarifa za nyumba kuchomwa moto na watu watatu kuteketea kwa moto katika nyumba hiyo, na hatimaye tukasema tunamtafuta mtu mmoja ambaye alihusika kufanya ile tukio la kikatili. Sasa tangu wakati huo jeshi la polisi tuliamua kufanya uchunguzi wa kina wa kufanya ufuatiliaji na kujua ni wakina nani ambao wamehusika katika hilo tukio. Katika kufuatilia tuliweza kuwakamata watu wawili. Wa kwanza anaitwa Nestor John. Huyu Nestor John alikuwa ni awara yake na yule marehemu, na alikuwa katika mgogoro wa kimahusiano. Walikuwa wakigombea mtoto. Mwanamme anasema kwamba yule mtoto ni wa kwake, lakini mwanamke akidai kwamba yule mtoto alikuwa ni wa mwanamme mwingine. Sasa kufuatia hiyo sintofahamu katika mahusiano yao, ndipo huyu mwanamme aliamua kuchukua mafuta ya petroli na kwenda kuwateketeza ile familia nzima hapo eneo la Lwanima kwa kuwachoma moto. Na baada ya tukio hilo, bwana huyo alikimbia na jeshi la polisi tukaanza kumtafuta. Tumefanikiwa kumkamata akiwa kule mkoani Geita. Huyu bwana alikuwa amekimbilia Wa waganga wa jadi, waganga wa kienyeji, na tulimkuta kule kwa mganga ambaye anaitwa Samson Mwinamila. Huyu Samson Mwinamila ni mganga wa kienyeji mwenye umri wa miaka 35, mkazi wa kijiji cha Saragulwa mkoani Geita. Alikuwa amejificha kule na akiendelea kufanyiwa tiba za kiganga za kumsaidia asiweze kukamatwa na jeshi la polisi. Lakini askari wetu wenye weledi katika shughuli za kiupelelezi walipata taarifa na kufanya ufuatiliaji wa kina na hatimaye kufanikiwa kumtia mbaroni yeye na yule mganga wake kabla hawajakimbia. Na leo napoongea na nyinyi wanafikishwa katika mahakama kwa ajili ya kujibu tuhuma hizo za mauaji. Watafikishwa mahakamani kule wilayani Ilemela leo.